Nyumba mtahamia tarehe 15, na mkifanya vile mtakuwa mmebana matumizi, zile posho zenu zote kuanzia tarehe 15 zisitishwe, kwa sababu nyumba hizi zitakuwa ziko tayari, ambazo mnalipwa 600,000 kila mwezi. Mkurugenzi, si umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama hao wameagizwa, sijui kama hao watahamia kama wewe hujahamia. Kwa hiyo unatakiwa wewe uongoze kama mfano. Sitapenda kusikia swala la posho za nyumba kwa wakuu hao wa idara kuanzia mwezi ujao. Ni mwisho, la sivyo mtatoa mfukoni mwenu, kwa sababu serikali imeshatoa fedha, imeshajenga kwa zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo maana yake sasa mtaokoa hizo fedha kwenye ofisi zako, zitakwenda sehemu nyingine ambako bado kuna watumishi wanahitaji nyumba, bado kuna nyumba ya mkurugenzi ambayo inataka ijengwe baadaye nzuri. Sawa, tunaelewa kwamba hii sio ya kwake, lakini kwa muda utatumia hii.
Mradi kukamilika kwa kazi zilizobakia zinaweza tukatumia muda wa mwezi mmoja na nusu.
Bado ni mbali engineer. Haiwezekani. Tatizo ni nini? Huwezi kuweka wafanyakazi wa kutosha.
Hapana,
Tatizo ni nini sasa? Hii kazi iliyopo hapa haiwezi kuchukua zaidi ya wiki mbili.
tuna changamoto kubwa kwa sababu changamoto iliyokuwepo ni ilikuwa issue ya VAT.
Hamna changamoto kubwa.
Huu mradi uko bila VAT. Sasa ukiangalia sasa hivi kila kitu ina VAT, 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 VAT. Kwa hiyo kidogo inakuwa ina,
Eleza vizuri VAT namna gani?
yani tunaponunua
Kwa hiyo changamoto ya VAT ipo haipo?
inatuathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu vifaa tunavyonunua tunalipia VAT.
Kwa nini wakati mnafanya mnakubali hiyo kazi hamkujua kama kuna VAT? Wakati mnapewa ile ofa. Kuna vikao vinafanyika, hiyo VAT ipo Singida tu.
Tutajitahidi.
Sipo.
Sio Singida.
Kwa hiyo TBA inakugusa wewe tu wa Singida, haigusi TBA makao makuu. Na wewe ndio unayekwenda kuamua swala la VAT kama inagusa miradi yote ya TBA.
Inatugusa wote.
Kazi ya nyuma ya milioni 200 haifanyiki. Na hii mkuu wa mkoa hii ukiona hii, baada ya kupiga kelele kwamba sitoi hela navunja mkataba, ndo hela zinaletwa. Sasa hatuwezi kuwa tunafanya kazi kwa spidi ya namna hiyo. Ishu sio fedha, ndo maana nimemkatalia huyu. Hela inapokuja mnafanya accordingly.
Tutajitahidi kadri tunavyoweza tukishirikiana na wenzetu wa TANESCO kuhakikisha kabla ya tarehe 15 wakuu wa idara wanakuwa wameingia, nikiongozwa na mimi pia.
Tumekubaliana wote mbele ya katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya, meneja TANESCO, mhandisi, afisa mipango na mkurugenzi kwamba tarehe 15 watumishi wao wameshaingia. Wenye kujiongeza waingie mapema.